Kasim, Vice Chairman ODM Bungoma. Mimi ningependa kuongelea mambo ya maandamano, na maandamano kikatiba inaruhusiwa. Na hiyo maandamano, sisi hapa Bungoma maandamano ilianza saa 2 na iliisha saa 8. Kuanzia hiyo masaa ingine sisi hatuwezi jua watu ambao waliandamana from that time. Na kukanusha madai ya Nyongesa ambaye alisema SG ndiye alifund maandamano hapa Bungoma, sisi wenyewe hata tu kuona hata single cent kutoka kwa mtu yoyote ambaye ati Edwin Sifuna alitoa pesa na ikagawiwa watu yoyote hapa Bungoma. Hiyo tunasema ni uongo na ni porojo. Tunaambia Mr. Nyongesa, wewe angalia kazi yako, oversight Bungoma, lakini mtu wa Nairobi ako mbali sana na Bungoma. Na hiyo wakati ambayo unasema Edwin Sifuna alikuwa na fund maandamano, alikuwa out of the country, hakukuwa hata hapa Kenya. Na mimi nasikia ukiongelea mambo kama hiyo, hiyo tumekataa, na vitu kama hiyo si hata kusikia tena. Hiyo kitu wewe jua vile utamaliza, lakini si ni hayo tu.
Elizabeth Ogina ama Mama Ondiek, jina ambaye inajulikana. Mimi ndio mama wa Bungoma County ODM tena CEC. Kuna jambo nimesikia kama mama, kama mzazi, na nikaona tumbo langu linachemka. Wakati huu Kenya iko katika joto kali sana. Ni vibaya kuita jina la mwenzako bila kukuwa na uhaki. Mheshimiwa Majority Leader Nyongesa, ni aibu tena ni uchungu kuchukua jina la SG wetu wa ODM Honorable Edwin Sifuna kusema alifund vijana. Ulikuwa unataka watoe mtoto wetu aende auawe kwamba yeye ndiye ametoa pesa? Na kama ni pesa za Mheshimiwa Edwin kukuja hapa Bungoma, huwa zinakuja hata kama kuna maandamano. Sisi huwa tunapewa za kutumia, tunapewa. Tuache kazi ya kuharibu majina ya wenzetu. Kwanza Edwin sio klasi ya MCA. Edwin klasi yake ni ya uprezo, sio MCA. Kwa hivyo MCA achunge tu laini yake vizuri polepole, lakini awache kuita majina ya watu waliye above. Klasi ya Mheshimiwa Edwin Sifuna sio ya Nyongesa jamani. Situkue tu watu machua na tufanye vitu with maturity. Na kama kweli Edwin alipeana pesa, mimi ningeomba kama mama, Mheshimiwa, sema mahali yule alipewa pesa, ni saa ngapi, ni siku gani, ilikuwa pesa ngapi, uende uambie DCI ili washike Edwin ikiwa kweli alitoa pesa. Na kama hakutoa, utajinyonga na kamba yako mwenyewe. Sasa hiyo statement toa kwa kinywa chako inauma. Na tena nashangaa sisi Waluhya tulirogwa. Ikiwa sasa wewe kama ndugu ya Mheshimiwa Edwin, wewe ndio unaenda kusema in public kwamba yeye ndiye alifund pesa, ikiwa ni uongo unataka umuue. Inakuma, na hata akikufa huwezi kuwa senator Nairobi. Pole sana.
Kwamba wametuharibia jina na wameharibu jina ya Secretary General wetu, na sisi tukitembea pia hatufeel mzuri because level ya MCA Nyongesa si level yetu ni Sifuna. Hiyo rika ya Komo si rika yetu ni Sifuna. Na nataka kumuonya. In fact, I've given him 24 hours to go to the press and apologize. Otherwise, we will be holding a massive demonstrative activities in Bungoma town against what he spoke. Kwa sababu sisi tumeathirika na tunaona wafuasi wetu wanalalamika wengi sana. Hii kaunti ya Bungoma iko na wafuasi wengi wa ODM na wanalia because mtu ambaye anajifanya majority leader ambaye haelewi kazi yake, ndio sababu imefanya Bungoma hakuna maendeleo. Ukitembea mahali popote barabara hazipitiki sababu ya upotovu ya tabia kama hizi. Yeye achunge kazi yake, apambane na kazi yake, apambane na level yake. Edwin Sifuna anajibizana na watu kama Raila Odinga na William Ruto, si rika ya nani? Achunge kabisa because anatumiwa na watu wengine. Yeye ni umbwa tu, anatumika na watu wengine. Asante.
Chairman wa ODM tawi la Kanduyi. Tuko hapa kutoa taarifa ya kukanusha kwamba SG Edwin Sifuna hajahusika kwa lolote kufadhili maandamano ambayo ilikuwa Bungoma tarehe 25. Hayo matamshi ambayo ilitolewa na Honorable Joseph Nyongesa, Majority Leader Bungoma County Assembly, hiyo ni kupotosha raia, kupotosha umma, si ukweli.
Na kama Nyongesa na any evidence aende apeane kwa polisi. Maandamano ilianza saa 5 nikaisha saa 8 na ilikuwa kwa amani. Otherwise kama maandamano yale yalianza saa after 5, Nyongesa ndiye anajua juu wale waandamanaji walitoka Tuti Marakaru. Asante.
Naitwa Wilberforce Wanjala Okumu, nikiwa kiongozi wa vijana katika eneo bunge la Kanduyi katika chama kinachojulikana chama kikubwa cha ODM. Leo hii mimi nasimama kukanusha madai ambayo ilisemekana ya kwamba SG wetu Bwana Edwin Sifuna ndiye aliyefadhili maandamano. Kutokana na ile madai ilisemekana kwamba MCA wa Tuti Marakaru huyu ni majority leader. Nataka nikwambie saa hii, wewe si rika ya SG. Wewe pambana na mambo ya Tuti Marakaru. SG hana nafasi yoyote ya kupikana na wewe kwa sababu wewe mmefail kwa oversight county government ya Bungoma. That's why job yoyote haiendelei. Mimi nataka nikuambie kama wewe uko na evidence ya kuonyesha ya kwamba yale maandamano yafadhiliwa na Edwin Sifuna, wewe ndio unatakana ukuje mbele wa kwanza uonyeshe ya kwamba maandamano yalifanywa na mtu fulani, na wewe ndio unatakana wa kwanza kwenda ndani kwa sababu uko na evidence ya kuonyesha Edwin Sifuna ndiye alifanya. Sisi tumekataa kama vijana, mimi Wilba nimekataa na vijana wenzetu, tunajua maandamano iko katika sheria ya Kenya na mtu anaandamana kwa sababu ya haki yake. Tumepinga na tumekataa mambo yako ile, sisi tumekataa.
Majina ninaitwa Hesbon Simiyu. Mimi pia ni kijana kutoka Kanduyi constituency. Leo hii tumekuja hapa kwa madai ya Mheshimiwa Majority Leader wa Bungoma County Assembly Joseph Nyongesa. Mheshimiwa, tunataka tukwambie hivi kwa heshima ambayo tulikupa. Tafadhali oversight Bungoma County, wachana na mambo ya Senator wa Nairobi na SG wetu Edwin Sifuna. Wewe ulikuwa mmoja wao wa watu ambao walisaini mkataba mkauza Nzoia. Wewe mmechukua pesa ya scholarship ambayo ilikuwa imetengewa watoto wetu, mmekula mnatembelea hiyo pesa. Tafadhali, huwezi chukua kura 3,000 zile ulipata ukaanza kujibishana na mtu ako serious na mambo ya kudeal na city ya Nairobi, unakuja kumdraga katika mambo ya Bungoma County. Tunataka tuseme kwamba maandamano tulifanya kuanzia saa 5 na tukamaliza saa 8, na baada yake wewe ulileta watu kutoka Tuti Marakaru walikuja wakaenda Jadilika, na kama uko na ushahidi Sifuna ndiye aliyefadhili maandamano, tafadhali tunataka tukuombe usikuwe DCI, waachilia polisi wenyewe wafanye kazi, na kama ni chama ya Ford Kenya inachukua hiyo nafasi ya kufanya uchunguzi, tafadhali tunakuomba enda utuambie ama utuletee mtu aliyekutuma kuongelea kwa Sifuna. Sifuna sio rika yako, tunataka tukuombe kwa moyo mkunjufu. Endelea kuhakikisha kwamba sasa hivi vile tunaongea hivi Bungoma hakuna maendeleo. Umesahau kujumuisha maendeleo ya Bungoma kwa wananchi, unaanza kutaja jina la Sifuna. Tafadhali tunakuomba mheshimiwa, fanya kazi ya Bungoma, oversight Governor Lusaka, tunataka tuone maendeleo ikifanyika hapa Bungoma. Bure tutakukujia kama vijana na tutakusalimia. Asante sana.